إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni neema nyingine kwa siku tena ya leo kuwa Ramadhani ya 15, Alhamisi ya tatu kutoka tuanze Ramadhani, tuko hai bado tuishi, na kuna wenzetu ambao wametangulia. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku hizi ambazo zimebaki, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzidishie afya tuweze kumaliza mwezi wa Ramadhan kwa kheri, na tukubalie amal tokee katika mizan hasanatina yawma la yanfa'u malun wala banun. Saraha, kuna anwani nilizungumza kwenye msikiti mmoja na naona nizungumzie hiyo anwani, ambapo ilikuwa sio nia yangu kuzungumzia hiyo anwani, lakini kwa mnasaba naona niizungumzie. Na hiyo anwani yenyewe ni athari ya ibada katika maisha ya Muislamu. Ijapo mimi nitalenga athari ya saumu, kwa sababu saumu ni ibada katika maisha ya mfungaji. Na mada yangu hii itakuwa ni yani mpaka nifike kwenye pale ninapopataka itabidi nianze nyuma sana, ndio niende na nyinyi taratibu ili tupate kufahamu mambo fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amejiita sana kuwa yeye ni Hakim Azza wa Jalla. Hata ukisoma Qur'ani utapata Azizun Hakim, Halimun Hakim, imejirudia sana hili neno Hakim. Na maana yake sifa hii ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa hikma. Yani mambo yake si mambo ambayo ndani yake hayana malengo. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni hakim, bimaana mambo yake yote anayoyafanya ndani huwa yana hikma maalum na yana malengo. Na hizi hikma wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutueleza wazi wazi, na wakati mwingine hutuacha sisi tufanye utafiti, kwa kuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an ni kitabu ambacho kimeteremshiwa watu wenye akili, Qur'anan Arabiyan liqaumin ya'qilun. Basi kazi hiyo inatakiwa itumike akili, yani watu watumie akili katika kutafiti maani na hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo twahisi ndani kumeshiriwa, lakini labda hatujajua hikma yake ni nini. Alafu kuna tatizo lingine ni kuwa mara nyingi sisi Waislamu kuna ufahamu, kuna theory. Fanyeni subra kidogo, maneno yangu ni marefu, lakini nataka tufungue hizi akili. Sitaki kila siku maneno yale yale tu, maneno yale yale. Nataka kidogo tufahamu. Kuna theory, yani nadharia. Theory ni nadharia. Nadharia ya kwamba dini yetu si dini ya akili. Hakutakiwi akili. Dini yatakiwa iende vile vile Mwenyezi Mungu anavyosema na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kwa upande mwingine hili neno waliona neno la kweli, lakini ukija ukifikiria utaona ya kuwa imefahamika vibaya. Ni kweli wakati gani ni kweli kwamba mtu hatakiwi kutumia akili? Hali ni kweli, yani hili neno kwa ujumla wake, yani kuwa dini yetu hatufai tutumie akili sisi, ama labda kuna mahali fulani tunatakiwa akili zetu pale ziwe zimefika mwisho, basi pale hatufai sisi kutumia akili zetu. Tawapigia mfano. Mtu aweza akajiuliza, Allah khaliqu kulli shay, Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Nani aliyemuumba Mungu? Wewe mwenyewe ukijiuliza hilo swali waona umefika mwisho, kwa sababu siku zote muumba hawezi kuwa alikuna aliyemuumba na yeye, itakuwa sasa hakuna, itabidi tutafute mpaka mwisho ni wapi. Sio kama unielewa. Tukitaka kujua yeye Mungu aliyemuumba ni nani, tutataka kujua na huyo aliyemuumba Mungu aliyemuumba nani, tutafika mwisho. Fallahu huwal awwalu wal akhiru, yeye ni wa mwanzo na ni wa mwisho, yeye alikuwepo kabla ya viumbe. Sio kama mnaelewa. Sasa hapo tukitaka kutafuta jawabu yake ni kwamba akili ya mwanadamu ina hudud kama vile hizi hawasi nyingine, hawasi ya macho mathalan. Macho ina had, wewe waweza kuona paka mahali fulani. Kwa mfano ukiangalia mahali Sahara, utaona paka itafika mahali itakuwa ni mwisho. Baada ya hapo huoni kitu. Ukiambiwa kwamba baada ya hapo kuna majumba, kuna nini, kama una akili huwezi kukataa, utasema ni kweli hapo. Yako wapi, mbona huyaoni? Utasema macho yangu yamefika mwisho. Mimi sahihi nazungumza na hiki kifaa, sah, lakini masikio nao yana had. Nyinyi mweza kunisikiliza, lakini unaona hii nyumba, hiyo nyumba nyingine huko, ama hii nyumba labda huko nyuma ya ukuta kule, kuna mtu ataulizwa, wewe msikiliza Sheikh azungumza, atasema sisikii mimi. So ukweli si kuwa mimi sizungumze, mimi nazungumza, ni kwa sababu masikio yake yana nini? Yana mpaka maalum. Kuna mahali atasikia na kuna mahali hatosikia tena. Hivyo hivyo hawasi zote, hata pua pia. Unaona sisi na wanyama tofauti. Sisi hawasi ya pua yetu ndogo sana. Mimi nitasikia harufu nzuri na wale walionizunguka hapa, lakini mtu akaenda mbali kidogo khalas sisikii tena. Tofauti na mbwa, labda mail kadhaa mbwa yuko hapa, maili ngapi anaweza kusikia harufu na akaenda mpaka akaifikia. So na akili nayo pia nayo ina had. Sasa tukiambiwa dini yetu haitaki kutumia akili, ni pale mahali ambapo akili yetu imekoma, hatuwezi kujua, hakuna hikma yake, hatukuelezwa, hatukushiriwa. Mfano tumeambiwa tuzunguke Al-Kaaba mara ngapi? Mara 7. Tawafu ni mara ngapi? 7. Uweza mkajiuliza hikma yake nini? Mbona isiwe 8? Si ibada kile ikifanywa kwa wingi si ni nzuri, sio? Aya, nenda wewe useme mimi nitafanya mara 14 nchoke ndo mpate thawabu zaidi, utaambiwa haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Kwa hiyo hapa usitumie akili, maana hakuna nas, hakuna, hatujaelezwa sisi. Sisi tumeambiwa zungukeni mara 7, basi hikma yake nini? Mimi nitazunguka vipi jiwe? Ya wewe umeambiwa zunguka zunguka. Hikma yake sisi hatukuambiwa wala hatukushiriwa nini, Allahu aalam. Inatosha kwa akili yako tu ufahamu pengine Mungu alitaka mfanye na mazoezi. Yawezekana. Kwani bila ya kutajiwa hilo, nani amekwenda haji hapa? Nyoshe mkono. Mtu amekwenda haji au umra? Hakuna mtu amekwenda haji wala umra. Mungu anipe pesa nyingi niwe tajiri, watu niwapeleke moja moja inshallah. Ukienda kule haji, ibada zote unazofanya na hii ya mazoezi ipo ndani, hata kama wewe huifikiri ni mazoezi. Mimi nishajaribu mwaka 2008, nilisema nataka nifanye haji na miguu, sitaki kupanda gari, kila mahali nitakwenda na miguu. Nilipunguza kilo 4. Kwa hivyo ni kweli kwamba kuna mambo mengine yapo hikma ndani yamewekwa bila mpaka, lakini ukae ufikirie. Je, ikiwa hiyo ni hikma moja, ni nzuri au si nzuri? Kwa Kwamba umekwenda haji na umeluzi, sio? Kando na thawabu na ajr na kusamehewa madhambi. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala ni hakim, na katika kila jambo ndani ameweka hikma. Sisi ni wajibu wetu kutaka kujua, je, kule kuuliza Muislamu hikma ya hili jambo ni nini, kuna makosa? Swali lingine hili, mtu kutaka kujua hii Mwenyezi Mungu amefanya hivi, hikma yake ni nini? Kwa Muislamu kuna makosa? Hakuna makosa, hakuna makosa. Lakini ule ukweli ni kuwa moja katika mambo ambayo yametufanya sisi tuishi kama watumwa ni kwa sababu sisi tulihofishwa kuuliza. Ukawa huwezi kuuliza. Wallahi wewe weza ukakaa ukafanya kitu ambacho kimefanywa labda na wazee wako, labda na mashehe wako, labda na, lakini wewe kwenye akili yako hili jambo akili inakataa kusema, kudhihirisha unaogopa. Yaani kule kuuliza pia unaogopa. Nikiuliza wataona kama mimi sasa naanza kupotea njia. Na hii ndio iliwapoteza Wakristo. Wakristo makanisani wanaambiwa msiulize kitu nyinyi. Kinachofanywa na makasisi na mapadri nyinyi fuateni. Kuuliza ndio chanzo cha nyinyi kupotea. Ikaenda hili jambo likaingia pia katika maisha yetu sisi Waislamu. Ikawa kuna mambo hatuwezi kuyauliza. Yaani unaona ukiuliza utaambiwa sasa wewe umekwenda kinyume au umekwenda tofauti, na filhali ndani ya moyo wako wewe kuna mambo ya kukera. Mimi nawaambia siku zote, ukihisi una jambo wewe watakuliuliza, uliza. Niwaeleze faida yake ni nini na hasara yake ni nini. Faida yake ni kuwa waweza ukawa una dukuduku katika masala ya itikadi, usipouliza utakufa nalo na pengine ufe kafir. Na ukauliza watu wakisikia, upambane na watu wenye kufahamu wakuweke sawa, useme alhamdulillah, nilikuwa natafuta jibu ya hili jambo, leo nimelipata. Lakini kama hukuuliza, sasa hivi tuishi katika ulimwengu, kuna itikadi ambayo ipo toka zamani, lakini sasa imeshamiri, itikadi ya ilhad. Fungueni macho Waislamu, sisi tuishi katika ulimwengu, kuna watu wataka kuiondosha hii dini kabisa, yani iwe hakuna Mungu kwa fupi, ni maisha tu. Na imeingia paka katika dua al-Khalij sasa hivi. Hata watoto wetu, wajua sisi wa zamani na waleo ni tofauti. Leo dunia ni kijiji kimoja. Kiko wapi? Kwenye kiganja chako cha mkono. Hii hapa, hii ndio dunia yote hii. Sisi tuamiliana na dunia nzima sisi. Zile thakafa zaingiliana, afkar zaingiliana, wanafunzi wasoma online, wewe uko hapa, mwingine uko Amerika, mwingine UK, na wote wana afkar. Sasa hawa wanafunzi wa leo hujadiliana, huulizana maswali, huja mpaka wakaingia kwenye masala ya dini. Sasa wakaleta zile shubuhati zile, dini hii yenu kama dini ya haki, mbona hivi? Mbona watoto wadogo wa wagonjwa wamfanya dhambi gani? Umefahamu? Mtoto mdogo ameugua, yani utakuleta zile shubuhati ndio upate maswali ujiulize kwamba hii dini dini gani hii? Mwenyezi Mungu ana huruma, Mwenyezi Mungu huruma zake ziko wapi? Kama ana huruma, mbona yuamuua mtoto ambakisha mama, ama yuafa mama mtoto mdogo, mbona asiweke? Yani vitu ambavyo vitasumbua akili za watoto. Na sasa hawa watoto hubaki na maswali mengi katika nafsi zao, katika masala ya itikadi, hata katika masala ya vitendo pia. Mtu aweza kuwa na jambo afanya, aogopa kusema na ataka kusaidiwa, lakini labda tuishi katika jamii, huwezi kuuliza, huwezi kujieleza kwa sababu hutoeleweka, na au labda hata kama utaeleweka utaonekana wewe ni mtu mbaya. Na sisi ni wanadamu na kila mwanadamu ana makosa yake. Napenda kuzungumza kwa ushahidi. Mimi najua mtanielewa, mimi hueleweka kidogo kidogo, mtanifahamu. Nitazungumza kwa ushahidi. Ushahidi moja, mimi alikuja kijana kunifuata, sitaji jina lake wala anapotoka wala wapi. Wallahi alikuja akanambia, yatetemeka, atetemeka hivi, atakuniuliza swali atetemeka, ogopa. Tena ananiambia hivi hivi, ananiambia ustadhi, mimi nina jambo nataka nikueleze, lakini mimi sijui nianzeje mimi. Nikamwambia anza, mahi mushkila. Wewe hapo ulipofika umefika kwa mtu ambaye ndiye na mimi naweza kukuelewa, niambie ni nini. Ya Allah, ananiambia mimi nafanya qaumu Lut, LGBTQ. Mimi ni mwanamume lakini mimi nipo upande ule. Utanisaidia vipi Sheikh?
Siwezi kusema kwetu, nataka kusaidiwa, sitaki hili jambo, najuta, lakini najiona nipo, utanisaidia vipi? Siwezi kueleza shekhe, siwezi kueleza. Hata nyinyi nawauliza, ni jambo rahisi hilo, uende kwa shekhe wa leo msikitini umwambie shekhe tukae kando nikueleze, kisha mwambie kama hatoki na hamtoi na laana hapo. Yaani shida ni kwamba sisi hatujatoa nafasi ya watu kujieleza. Kuna shekhe mmoja alifanya darsa kisha akasema hivi ninavyosema mimi, lakini yeye akasema zaidi, akasema acheni vijana wajieleze hisia zao na fikra zao. Kisha akaongeza akasema hata kama mtu yuampinga Mungu, mwacheni ampinge, tutamsikiza, tumrekebishe. Mashekhe, baadhi ya mashekhe wakamtolea fatwa ni kafir huyu. Atasemaje bwana kwamba acheni kila mtu hataki kumpinga Mwenyezi Mungu? Shekhe baada ya kuona sasa watu wamemkufurisha nini, akafanywa interview ambayo mimi nilifuatilizia live hiyo interview. Shekhe akajieleza akasema, niwaulize nyinyi, mtoto ana fikra ya kuwa hakuna Mungu, amepatwa na hiyo kwamba hakuna Mungu, labda amepata watu mahudari wa kuzungumza, umemtia shaka na shubha na utata mpaka mwisho akafikia mahali akapatwa na shaka kwamba mimi naona ni kweli hakuna Mungu, haya mambo yajiendea tu. Mathalan, huyo mtoto akiwa na fikra kama hiyo, asiseme, afe na fikra hiyo, atakufa nani? Atakufa kafiri. Sasa bora aseme arekebishwe ama afe kafiri? Shekhe akisema mwacheni ajieleze, hata mtu kama atakumpinga Mungu huwa amfanya makosa. Ndivyo alivyomaanisha. Unaelewa? Wacha niwapeleke kwenye Qur'an, niwape mifano kisha tuende kule kwetu tunapotaka sisi. Kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kuhusu Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim alimuuliza Mungu maswali. Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Mwenyezi Mungu nionyeshe na mimi waumba vipi? Imagine, huyu ni nabii, mtu amechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuauliza. Sio kuuliza watu, sio kumuuliza ustadhi au shekhe. Shekhe, salamu alaykum, nitakujua huu Allah Subhanahu wa Ta'ala aumba vipi? Amuuliza Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta, nionyeshe waumba vipi wewe, wahuisha vipi mauti. Kaifa tuhyi al-mauta, wahuisha vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza, awalam tu'min, hivi bado hujaamini wewe? Jawabu ya Ibrahimu ilikuwa nini? Bala walakin liyatma'inna qalbi, mimi sio kuwa siamini ya Rabb, naamini, lakini nataka roho yangu tu itulie. Je, Mungu alitekeleza ombi lake ama hakutekeleza? Alitekeleza. Alimwambia chukua njiwa wanne wachinje, viungo vyake, viungo vya hao njiwa vigawe katika majabali manne tofauti tofauti, kisha wewe simama mahali waite tu, watakuja wote wanne. Musa alifika zaidi ya hapo alayhi salam. Musa alayhi salam alimwambia Mungu, Rabbi arini andhur ilaik, mimi nataka kukuona sasa. Mimi nakusikia uzungumza na mimi, unielekeza Mungu, mimi sikuoni, mimi nataka nikuone. Mwenyezi Mungu akamwambia hunioni, lakini mimi sionekaniwi. Lakini angalia jabali, jabali likiweza kutulia pale lilipo utaniona. Musa alipoangalia jabali, Mwenyezi Mungu asema tulilifanya jabali lile likapasuka likamalizika, manake tulilifanya mkate mkate yani. Musa akazimia. Hii mifano miwili nawapa ni kwamba mwanadamu hakosei kwa kutaka kujua wala kwa kutaka kuuliza. Na siku zote ukibaki huulizi utakufa mjinga. Na ndio maana leo mpaka tumekuwa watu wazima, kuna mambo yatukera kwenye akili zetu na kuuliza twaogopa. Sasa mimi niwape mfano wa langu mimi ambao lilikuwa likinikera na nikamuuliza shekhe na akaniweka sawa. Saraha mimi mwenyewe likinitia shida, nataka nizungumze hivyo ndio mfahamu kwamba hili jambo likinitia dhiki sana, yani sio kidogo sana, yani paka nashindwa kufahamu hii, mbona kuna mambo hapa yagongana. Nilisikia hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tumefundishwa madrasa, na hadithi maarufu mashuhuri, hadithi sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu ummati muafa. Sio kama mwajua hii hadithi. Kullu ummati muafa illa almujahirun.
Mshaisikia hii hadithi? Yani umma wangu wote watakuwa ni wenye kusamehewa isipokuwa wale wenye kufanya madhambi dhahiri. Umeelewa mpaka hapo? Kisha Mtume sallam akasema wa inna minal mujahara, na ni katika kufanya dhambi dhahiri, ili watu waelewe kwamba kufanya dhambi dhahiri sio lazima uende ukafanya barabarani, uzini watu wakikuona, ama ulewe barabarani watu wakikuona, au ule marungi barabarani. Sio hivyo. Yani ni hivyo, hiyo ni moja, lakini Mtume asema sio hivyo peke yake yani. Na pia mtu asema kwenda kufanya dhambi kwa siri peke yake na Mungu amemstiri, kisha tena usubuhi akiamka akawa yuwatangaza, jana usiku nimefanya hivi, nimefanya hivi. Asema hiyo pia ni katika mujahara, huko pia ni katika kufanya madhambi waziwazi, kwa sababu wewe ulifanya na Mungu akakustiri akakuwekea pazia yake, alafu wewe ukiamka asubuhi ukipambana na marafiki zako wawaeleza kwamba jana wajua tumekesha wapi, jana nimekesha club, jana tumefanya hivyo, kwa fakhri manake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sikizeni vizuri, kullu ummati muafa, umma wangu wote watakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujahirun, isipokuwa hao wenye kudhihirisha madhambi dhambi zao. Hiyo ni hadithi moja, umeielewa vizuri lakini okay, kwa ufupi hiyo hadithi yatufundisha nini sisi? Si wewe na mume wako tu, yani inazungumzwa kwa ujumla kwamba siku zote Mungu akikupa mitihani ya dhambi yoyote, bora uifanye kwa siri, wewe na Mungu wako, usidhihirishe wala usitangaze wala usiseme. Ni mtihani Mungu amekupa huo. Kama ulilewa, ulikula marungi, ulizini, ulifanya nini. Tumeelewana? Haya, twende kwenye hadithi nyingine. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna watu watakuja siku ya kiyama na mfano wa majabali na mazuri yao, yani mazuri yao mfano wa majabali. Kisha Mwenyezi Mungu zile amali zao atazifanya kama vumbi lililopeperushwa, habaan manthura, hawana kitu. Ujur, yani thawabu nyingi, a'mal walizofanya. Sasa masahaba wakataka kujua, tueleze ya Rasulullah, kina nani hao? Akasema ni watu huinuka usiku, sikizeni vizuri, kwa swala, kufunga, na wakatoa zaka, kwenda haji, lakini idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wakipata faragha tu mahali hawaonekaniwi peke yao, wanafanya madhambi, wanavuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi kusikia hii hadithi hamjaelewa lililokuwa limenitia mimi wasiwasi, au mshaelewa bado? Acha nirejelee hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya kiyama kuna watu watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu na a'mal, yani wana matendo mengi mazuri wameyafanya, mfano wa majabali mema yao, lakini kisha Mwenyezi Mungu atayapeperusha, yani atawafutia, itakuwa hawana chochote watakachokubaliwa, kwisha kila kitu. Mpaka hapo mmeelewa? Tayari hilo ni jambo baya, ni jambo zuri, jambo la tisha, sah? Yani wewe uende mbele ya Mwenyezi Mungu na matendo mengi, kisha Mwenyezi Mungu. Masahaba wakataka kujua hao ni watu aina gani? Wakaambiwa, nitazungumza lugha ya Kiswahili ile safi muelewe. Wakaambiwa hawa ni wale ambao huswali, hufunga, hufanya ibada zao, lakini wakipata faragha hufanya madhambi kwa siri. Sasa mshajua kinachonichanganya mimi nini? Mmoja nieleze nini? Naam. Fanya kwa siri. Umeelewa? Yaani hadithi ya kufunga hii moja ya kwambia wewe kama mwanadamu ukipata mtihani wa kufanya dhambi bora fanya nini? Fanya kwa siri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenye kufanya kwa dhahiri hawatasomehewa, na mimi ni Muislamu. Kwa hivyo mimi nikipatwa na nikitaka kufanya dhambi nafanya kwa siri, nikijua Mwenyezi Mungu, Mola wangu nisamehe, nistiri Mola wangu, shanifahamu? Kwa sababu nikifanya kwa dhahiri, Mtume asema mtakuwa jumla ya wale ambao hawatosamehewa. Kisha kuna hadithi hii nayo inaambia kwamba hao wenye kufanya kwa siri hao ndio wale watakao kwenda siku ya kiyama na matendo yao yote yatapeperushwa. Tufanyaje sisi? Nyinyi haiwatii shaka hii? Ewa.
Sasa mtu abaki na hili, ningebaki nalo mimi hili, ingekuwaje? Kwanza siku zote mimi ningekuwa na shaka. Ni vipi yani maneno ya mtume mmoja sallallahu alaihi wasallam, huku ananiambia hivi, huku ananiambia hivi, nikoroga. Mimi ni binadamu, lazima dhambi nifanye, lazima nikosee mimi. Sasa kivyovyote mimi niko kwenye moto. Yani nikifanya kwa siri ni moto, nikifanya kwa dhahiri yani. Kwa hivyo nisifanye dhambi kabisa. Yawezekana mwanadamu aishi bila kufanya dhambi? Dhambi utafanya tu, aidha utafanya kwa dhahiri au utafanya kwa siri. Sasa nikifanya kwa dhahiri sisamehewi, nikifanya kwa siri amali zangu zitaporomoka. Sasa mimi nifanye nini? Hamjaipata kwamba hii kweli ni kitu yatia dhiki katika roho na inakuchanganya? Haya, sikilizeni, nilibaki nalo hili siku nilivyomuuliza mwanachuoni mmoja. Huyo mwanachuoni sahihi amefungwa, yuko jela, ni katika mashekhe ninaowapenda sana, Allah Mwenyezi Mungu amtoe fakasra. Akajibu hivi akasema, hii hadithi ya kwanza hii yazungumzia Waislamu wote, kwamba Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kufanya madhambi dhahiri. Kwa hiyo Muislamu usifanye madhambi dhahiri kwa fakhri, kwa kueleza watu. Ukipewa mitihani, hadithi haiambii watu nendeni mkafanya madhambi kwa siri. Ikiwa umeteleza, umeingia katika janga la dhambi au Mungu amekupa mtihani, basi istiri, ndio maana yake, kisha umuombe Mola wako msamaha. Hadithi hii ya pili kumbe yazungumzia munafiqun. Nikatulia roho yangu, alhamdulillah, wanafiki. Sababu wanafiki asili ni makafiri. Mwelewa jamani? Wanafiki ni wale wao hudhihirisha Uislamu, ndani wao ni makufara, hawakukubali Uislamu. So hawa ni kawaida yao, wanachokifanya Mungu hakikubali, kwa sababu wao wamefanya matendo yao mengi, lakini kweli wakiwa hawako na Waislamu peke yao wafanya vitimbi vingi. Hawa ndio siku ya kiyama hawatakubaliwa chochote. Ndio hao idha khalu bi maharimillahi intahakuwa ni munafiqun. Hapo nikapata utulivu. Nisingeuliza mimi ningejua. Sasa mimi nawaambia kuna mengi ambayo sisi tuishi nayo hatuulizi sisi, na yatuchanganya, na pengine ile kukuchanganya kwenyewe hutakita kusema wewe, kwa sababu ukisema aidha utasababisha wewe uonekaniwe, sasa wataka kuja na mambo yako peke yako uwe tofauti na watu. Lakini hiyo si muhimu. Muhimu ni maisha yako wewe na Mungu wako. Sisi hatutakwenda kule na mikao, hatuziki kaburini na mikao, ati mkao wangu, grupu langu. Wewe ni wewe na Mungu wako. Haya yote mimi nitakwenda wapi? Mbona shekhe leo umekuja kwenye muhadhara wetu siku Alhamisi watuanzia na mambo marefu? Nataka kwenda kuambia hikma ya sisi kufunga ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hikma ya saumu, sio? Lakini Mwenyezi Mungu hakueleza kiurefu wala ifanyike vipi. Amesema tu ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani mmefaradhiwa, mmelazimishwa mfunge kama walivyofaradhiwa wale waliokuwa kabla. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa amelazimisha watu wafunge. Umeelewana? Haikuwa ni khiari. Haikuwa ni khiari. Ni kwa sababu hii ibada ni muhimu. Ni muhimu kwa Muislamu kwa imani yake, ni muhimu kwa Muislamu kwa kiwiliwili chake, ni muhimu kwa roho yake, kwa nafsi yake. Yani hii saumu inamfanyia tarbia pande zote huyu Muislamu. Janib imani inamjenga janib sihi ya kiafya, inamjenga janib ruhi, inamfanya awe karibu na Allah. Na malengo ndio Mungu asema la'allakum tattaqun, ili mupate kunini? Kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa unajua shida iko wapi? Ili tupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha ni Kiswahili, si ndio? Na kwa tafsiri nyingine kumwogopa. Ndio mimi nikasema mimi hii tafsiri napenda kuiweka wazi, wale watu wasinione vibaya, mbona huu kila siku yakija apenda kwenda. Ni kwa sababu mimi huwa napenda ile kitu kifahamike, kwa sababu si tafsiri yake hiyo saraha, yani saraha si tafsiri yake. Ukienda kwenye tafsiri hasa ya takwa, si kuogopa. Ha?
Hata sikunyenyekea. Takwa tafsiri yake ni kujiwekea kinga, alwiqaya. Kinga ya nini? Kinga usitende dhambi, ndio maana yake. Mungu aliposifu waumini alisema wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, yakhshawna, wanaomuogopa, wayattaqi. Yakhshawna yani wanaogopa juu ya dhambi walizofanya Allah asiwaadhibu, wayattaqi, na anaweka kinga ili asifanye. Kwa hivyo khashya na khauf ni ya mambo uliyoyafanya, taqwa ni kinga ili usifanye mustakbal. Unaelewa jamani? Sisi twafunga ili tusivuke mipaka ya Allah. Yani twafunga, hii funga hii itusababishe sisi kuweka kinga. Kwa sababu ile funga yenyewe ni kama wajua maana ya funga ni kule kuzuia na kitu. Twazuiwa sisi. Msifanye hivi, msifanye hivi, msifanye hivi. Ushanifahamu? Kumbe sisi yale tunaokatazwa Mungu alenga mengine. Mwenyezi Mungu alenga mengine ili nyinyi mpate kuelewa. Mungu hajalenga ile nyinyi kuacha chakula na kunywa. Kwa chakula na kunywa adi mtu yote aweza kuacha. Kuna wanawake shekha hawali hapo kwa sababu kutafuta kukimbia unene, hawali kabisa na hawajafunga. Na anaweza asile na isiwe shida kwake. Ama kuna shida? Kuna watu hufunga shekha hawali chochote, unywa tu salad peke yake basi. Wallahi ziko regime ufanya za 10 days hapa, mtu atakunywa usiku glasi ya maziwa, ndizi basi 10 days hali chochote na hapati thawabu. So haiwezi kuwa jambo hili kubwa la takwa la sisi kuweka kinga tusifanye madhambi tutafanya taa, eti iwe ni mujarrad kwa tumia chakula na kunywa. La, huwa kuna malengo hapa ndani. Sasa hapa leo ndo nataka tuende deep. Yale mengine nimewaanzia yote, nataka kuwafungua tu akili mfahamu baadhi ya mambo, lakini hasa nataka tuende deep zaidi, tuangalie kwanza nini maana ya takwa. Tukimaliza, ikiwa hili ndilo lengo, wesh alaka, kuna mafungamano gani baina ya mtu kufunga kisha awe yeye atakuwa ni mtu mwenye kuwa mbali na maasi, awe karibu na taa, kuna alaka gani? Kwa sababu mimi naamini chochote kinachofanyika lazima kiwe na athari. Mimi nikichukua kinoo ni kinoe kisu mathalan, huwa mwisho nataraji kile kisu kifanye nini? Kama hakikati, ha? Kisipokata ina maana hakikunolewa sawa, sio? Tukubaliana, hiyo ndio sunna katika maisha. Kisu kikinolewa lazima kifanye nini? Kikate. Umekinoa hakikati, kuna shida. Shida ni kwamba wewe hukunoa vizuri. Betri inapofungwa, kama ni gari, ni nyumbani, labda iwashe taa ama ifanywe nini, lengo lake ikishakuchajiwa ile betri, kwa mfano simu, ni hii simu ifanye nini? Iwake tena, iende spidi, manake kama ni sauti nisikie, kama ni video, kama ni mwangaza ni nini. Lakini sasa mimi nimeichaji naona bado zima zima, shida itakuwa iko wapi? Haikuchajika au betri ni mbaya, sio? Au labda betri ni nzuri, lakini wewe kwenye kuichaji hukufanya sawa, labda mahali on uliweka off. Na siku zote matendo yetu sisi pale mwanzo yasipofahamika yakafanyika sawa sawa, ndio naona natija yake inakuwa nini? Inakuwa mbaya. Sasa sisi tuseme, mimi nitawapiga mfano wa leo leo huu tuendelea nao hapa ndio mpate kufahamu. Sisi tumeambiwa tufunge ili sisi baada, yani ile tukifunga itatufanya sisi tuache dhambi na tufanye toa, sio? Tufunga mchana, usiku tufanya ibada ili tuzidi kuwa karibu na Allah, sio? Ama sivyo? Si ndio lengo lake hilo? Mimi niwaulize nyinyi swali ili ukweli munijibu. Sisi huku kufunga kila siku watu wazidi kufanya kheri au Ramadhani watu wapungua pungua kufanya kheri? Okay, sikizeni. Kuna vitu viwili, hakikatul amr, waqi'ul amr. Ukweli wa mambo na mambo yalivyo. Ukweli wa mambo, yani kuna hakikatul amr, ule uhakika wa jambo ni kwamba sisi lazima tuzidi, sio? Lakini ukweli wa mambo hali ilivyo, twapungua. Why? Kwa nini? Kwa nini tupungue? Tushuku maneno ya Mungu, tushuku Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema la'allakum bitta'kid, kwamba Mtakuwa wacha Mungu. So, lugha hiyo ndio imezoeleka, wacha Mungu, lakini maana yake ni kwamba mtakuwa na kinga, hamfanyi madhambi. Mwaelewa? Sasa kutoka Ramadhani ianze, leo ni Ramadhani ya 15, sio? Nenda Makadara uangalie watu huzidi kila siku au hupungua. Nenda msikitini uangalie watu huzidi au hupungua. Watu hupungua. Eshi mushkila? Kwa nini iwe hivi kila siku na tufunga sisi? Mimi naona makosa, yani hatuwezi, astaghfirullah wa hasha lillah, kusema hii aya tuiangalie. Hapana, maneno ya Mwenyezi Mungu, waman asdaqu minallahi haditha, nani mwenye maneno mazuri ya ukweli zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo matatizo yako kwetu sisi, na matatizo hayako kwetu kwenye kutekeleza, kwenye kufahamu kwanza. Haya, mimi nataka niwafahamishe kwamba ibada ya saumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa sisi mazoea. Sikizeni vizuri haya maneno. Wallahi tukiweza kufahamu hivi sisi, hii saumu ndo tutaionea faida yake. Sisi ni waja, tumekaa miezi 11, tuna mambo mengi tuyafanya. Yale tunayoyafanya dada zangu, yale tunayoyafanya sisi yamegeuka kuwa ni mazoea na ni ada. Mwanadamu hufanya kitu siku moja, akafanya siku ya pili, akafanya siku ya tatu. Kitu ukifanya leo, kesho, kesho kutwa huwa nini? Mazoea. Kisha ikitoka kwenye mazoea huwa nini? Ada. Yani bila wewe kujijua sangine unaona wafanya tu. Na haya mazoea yote si mazuri. Kuna mazoea katika maasi, kuna mazoea katika madhambi, kuna mazoea katika dhulm, katika sio mazoea mazuri peke yake. Kuna mazoea mazuri ndio, tunataka watu waamke alfajiri, waswali, wasome Qur'ani, watoe sadaka, wakae na majirani vizuri. Hizi ni ada njema. Lakini kuna adat mpotofu mbovu. Kuna watu wakiamka tu asubuhi wavuta sigara. Khalina tubaki katika waqi. Kuna watu wakiamka asubuhi pap TikTok. Yaani akifungua macho tu. Hizi zote ni adat. Kuna watu maisha yao hawezi kuishi bila kuangalia pornography, watoto wa kiume na watoto wa kike. Mambo mengi yashatufikia wallahi. Mimi juzi napata mshtaka ya mtoto wa kike yuatafuta counselor, yani mtu atajaribu kumfanya, hawezi kuishi bila kuangalia hizi pornography. Mtoto wa kike ana miaka 21, mtoto mdogo. Na sio kwa yuataka, yualia machozi, sema mpaka ndani ya Ramadhani hawezi kuvumilia. Yani ishakuwa ada. Nyinyi mweza kushangaa, lakini ilikuwaje? Hapana shekhe, siku ya kwanza ya pili nani ikawa mazoea, mwisho imekuwa ada. Mayanfak, hawezi kujitoa. Kama mlaji ugoro, mlaji tambu, unaona hawa watu wanapata tabu asubuhi, anakaa mtu akifungua mwadhini pap ashawasha fegi. Hizi adat sayia zote hizi. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake baada muda wote huo atuleta kwenye hiki kituo cha mwezi mtukufu wa Ramadhan kutusafisha. Sasa anatuletea adat nyingine ambazo zitapambana. Allah subhanahu wa ta'ala ajua binadamu shekhe, mmoja katika jumla ya mambo ambayo ameyazoea ni kula. Hatuwezi kuishi bila ya kula. Lazima asubuhi wenye kuanza na chai, wenye kuanza na kahawa kina sisi, wenye kuanza sijui na maharagwe asubuhi, wenye kuanza, kila mmoja hapa ana adati zake hapa. Lazima asubuhi kuna watu saa 12 lazima wale, hawezi kukaa na njaa. Kuna watu saa 4 lazima wale. Kuna watu mchana lazima upate wali ama utaumwa. Kuna watu usiku hawezi kulala bila chai. Allah subhanahu wa ta'ala yatufundisha. Yani hii ni madrasa. Kuanzia leo hakuna ruhusa ya kula wala kunywa. Tena Mwenyezi Mungu amekwenda katika vile vitu ambavyo ni maisha. Jamani, kula ni maisha au si maisha? Tutaishi vipi bila ya kula sisi? Haya, kula alafu kunywa. Waja'alna minal ma'i kulla shay hai. Mungu asema tumejalia maji ndio maisha. Hakuna ruhusa kunywa maji, msinywe maji. Tumeelewana? Haya, watu wenyewe wameoana, watu wakacheza maharusi, watu wote wajua fulani ni mtu na mkewe. Huna ruhusa kukurubiana naye. Msikae tena faragha mkaanza kuangaliana na mkafanya mchezo mkaribu saumu yenu. Hivyo yani Mungu anasema hakuna ruhusa kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Hivi hatuwezi kufikiria sisi tukajiuliza maswali, kwa nini? Kuna hikma gani hapa ndani? Hikma yenyewe ni hiyo. Hikma yenyewe ni kwamba kama nyinyi mna akili, vipi mkatazwe vitu vya halali kisha mrudi mfanye vya haramu? Hiyo ndio hikma yake. Vipi wewe ukatazwe kula chakula chako cha halali kisha uende ukadhulumu watu ule haramu? Ndio mstopishwa. Vipi ulivyovizoea uviache, ukiulizwa mbona umeviacha, usema nimeacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ikifika maghrib wewe uliacha kwa ajili ya Mungu, uenda kufanya vile vile alivyokukataza Mungu vingine baada Maghrib. Wewe umemwacha mke wako halal, kisha uenda kukaa maskani uangalie wanawake wa watu barabarani. Yani mwanielewa lakini nazungumza nini ha? Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa alizungumza na watu wenye akili zao. Na hii Qur'an imeletwa na watu wenye akili, wenye kutaka kuzingatia Qur'an. Mwenyezi Mungu asema kitabun anzalnahu ilaik mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab, wapate kuwaidhika watu wenye akili. Kwa hikma gani Mungu wangu anikataze vitu vya halali? Kumbe Mungu sio kunikataza vya halali, yani kama vya halali nakatazwa, kumbe yuanifundisha Mungu wangu na kama kwa lugha nyingine ni kama Mungu yuwakuonyesha kwamba wewe waweza kuacha, sio huwezi. Waweza kuacha kula marungi, waweza kuacha kusengenya watu, waweza kuacha usile mali ya haramu, waweza kuacha kufanya dhulma, waweza kuacha kunywa pombe, waweza kuacha kuangalia haramu, kwa sababu wewe uliweza asubuhi mpaka saa 12 wewe ulikuwa na wasiwasi, hata ukioga chooni kwa bahati mbaya maji yakipita wapiga simu kwa sheikh utakuuliza naingiwa na maji, una wasiwasi sije kana naharibu saumu yangu. Yote ile nini? Ni kwa sababu wewe utakuchunga ile ibada yako, sio? Same huyo Allah ndiye alikukataza wewe yale mengine yote usiyafanye. Kwa hivyo hikma ya ibada hii lengo ni kukatazwa sisi tusifanye haram. Sasa njoni katika hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio muone namna gani Mtume atueleza kwa uwazi kabisa kuhusu malengo ya ibada ya saumu. Hadithi moja ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man lam yada' qawla az-zur wal 'amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yada' ta'amahu wa sharabahu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanatuweka wazi kabisa. Asema asiyeacha kuzungumza machafu na kutenda vitendo vichafu. Kaulu zur hapa yaingia machafu yote, sio urongo peke yake. Machafu yote, kukejeli watu, kusengenya watu, kutia fitna, kuzungumza urongo na vitendo vote vichafu. Asiyeacha kufanya hivyo, basi Mungu hana haja kwa huyu mtu aache. Sikizeni maneno, Mungu hana haja na mtu huyu aache chakula chake na kinywaji chake. Umeelewa? Si ni wazi Mungu ashasema kwamba kumbe Mungu kwenye hii saumu yenu si tu kwa mmeacha chakula na kunywa. Kama mtu hatoacha kufanya machafu na kuzungumza machafu, basi Mungu hana haja. Kwa lugha nyingine ni hiyo, Mungu hana haja na saumu yake. Kama ana maji yake nanywe, kama ana chakula chake nafanya nini? Nale. Kama muelewa hivyo, kama muelewa kufunga ni kwa chakula na kunywa, anatufundisha kuwa no, sio lengo hilo, ni muache madhambi, ndio maana yake. Hadithi ya pili ni pale Mtume aliposema rubba saim, huenda aliyefunga, rubba saim, huenda aliyefunga asifaidike na funga yake illa aljuu wal atash, isipokuwa faida aliyopata alikaa na njaa na kiu. Huwaje mtu akafunga kisha asifaidike na funga yake isipokuwa na njaa na kiu? Ni kwa sababu ni wale waliofunga kwa ajili ya kuacha kula na kunywa basi, lakini mengine yote wanayofanya kwenye vikao kusengenya, wanakaa wakila nyama. Wewe umeambiwa biriani yako ya halali usile asubuhi mpaka jioni, na hukuila, na ukiulizwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kisha uenda kuketi kwenye gaso, nyinyi wanawake mkaanza kula nyama za maiti za wenzenu tena waliokufa, maana mwasengenya, kisha usema umefunga. Sasa wewe funga yako ni kuacha biriani yako, si afadhali ile biriani nzuri kuliko kula nyama za maiti waliokufa. Mtakaa mmalize masaa pale msengenye, au uangalie haramu, sio kuzungumza peke yake, bali uangalie haramu. Wewe na simu yako na saumu yako. Tena wengine sema astaghfirullah, hata wana istighfar bwana, astaghfirullah, ashhadu an la, na TikTok tap yuenda kwenye, akifika mahali nyimbo ya balo stop, asema ah, mashallah. Akifika mahali akatisha mauno huyo amwangalia, akifika yani hivyo masaa, yani amfunga huyo mtu yuko na TikTok yake. Mwingine group za upuzi, basi wachati upuzi akae, ama mwingine Facebook. Maana social media kuna watu, kuna kila sampuli ya watu, wengine TikTok, wengine Facebook, wengine. Na hii ndio tupotezea muda mwingi, muda mwingi sana. Na tumefunga, lakini kufunga kwetu ni huko, macho hayakufunga, masikio hayakufunga, mdomo haukufunga, kila kitu free. Muelewe jamani sasa. Mumeelewa maana kwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hikma. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaweka saumu ili kutupa sisi adhabu ya njaa. Ameweka saumu ili kutufunza mambo mengi, ili saumu yetu ifanye kazi yake. Saumu isipofungwa, isipoieleweka hivi nilivyoeleza, Na ikafungwa kwa namna hii alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezi ikatoa natija ya sisi kuwa wacha Mungu au kuwa ni watu tumeweka mipaka na maasi na madhambi, haiwezi. Ndio utaona badala ya Ramadhani watu wafunga ndio wazidi katika taa, watu wafanya nini? Wapungua. Si nyote kila siku mwelezwa jamani, Ramadhani ikianza mwanzo na mwisho, wapi kuna cream ile ambayo yatakiwa watu wajitahidi zaidi kupata hizo thawabu? Ni mwanzo wa Ramadhani au mwisho? Na Waislamu wapi zaidi ujitahidi, mwanzo au mwisho? Mwanzo. Tumeona huu, angalia nilivyokuja mimi Alhamisi ya kwanza mlikuwa kama hivi, mwanzo wa muhadhara mlikuwa kama hivi. Alhamisi ya pili mlizidi kidogo muhadhara ulipoendelea, lakini angalia Alhamisi ya leo nilivyoanza ilikuwa hamjakuwa hivi, mlipungua. Na Alhamisi itakayokuja pia mtapungua tena. Na hivyo hivyo kwenye misikiti. Kwenye msikiti ukianza muhadhara siku ya kwanza ya darasa yako ile utaona watu wamejaa. Ukija mara ya pili utaona wamepungua. Ukienda mara, mbona iwe hivyo? Jamani, imani iendelee. Si mambo yani kila siku tufungwa, ina maana hatuchaji kitu sisi. Ni kama mtu anaye tusemeje, anaye aliyoko ndani ya boti ama kihori ama kidao, atoa maji na ina tundu, maji yaingia, yeye atoa pale pale maji, hakuna faida. Ndio sisi twafunga kila siku, twafunga, hakuna natija. Sasa wewe ukitaka kujijua uko wapi, jipime, jiangalie. Hal hii Ramadhani umefunga wewe, waendelea vipi? Yani waendelea, imani yako yazidi, taa yazidi, wapata morali ya kufanya kheri, ama waona wachoka, wapungua, wapungua, basi utapata jibu wewe mwenyewe kwamba hatujafunga itakiwavyo. Lazima kuna vitu tutafanya kinyume. Kama vile nilivyosema, ni betri umeiweka, lakini labda waya hazikuchomeka vizuri, au labda badala ya on wewe umeweka off, hukuweka ile nini. Yani lazima kuna khalal ndio natija isionekanie. Lakini ilivyo ilikuwa hivi leo watu wazidi na kila siku, na ikifika kumi la mwisho tuelezwa na Nana Aisha, Mtume wetu Muhammad sallam ikiingia kumi la mwisho, shadda almizar aiqadha ahla ahya layla, ndio yuwazidisha sallallahu alayhi wasallam. Kiingia kumi la mwisho ndio yuwajitahid kwa ibada. Tena sio peke yake, amsha na familia yake yote, na yuwahuisha usiku wake wote. Yani siku zingine hizi labda anaweza kulala kidogo, lakini ikifika mwisho wa Ramadhani, kumi la mwisho, Mtume alikuwa halali, bal alikuwa anahama na nyumba kabisa, hamgusi mke wake hata mmoja, anakwenda zake msikitini kusoma tu dhikr na taa. Na sisi huku twapunguka msikitini, twajazana makadara kule. Nenda nenda kaangalia leo. Mimi sijakwenda, lakini nishapewa habari. Alhamdulillah, sijakwenda hata Ramadhani moja kule usiku mimi. Lakini habari tunazopata ni kwamba imegeuka, hata si Mombasa tena, imekuwa Las Vegas. Watu wako Las Vegas, yani wako ni mahali pastarehe, yani ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, mataa, wavulana, wasichana, watu watongozana, wapiga mapicha na nini, yani imekuwa kama modha ya Ramadhani, yani umeelewa? Kama maharjani, yani sio ibada, yani kama sherehe, imekuwa kama sherehe, yani watu wanaenda kuenjoy wenyewe kule, ice cream na nini na nini, na watu wako msikitini wasali labda, na ikifika kumi la mwisho ndo kabisa kisingizio kimoja tuenda kufanya shopping, kisingizio tuenda kufanya shopping, wala hakuna shopping inayofanya. Mbona hawasende msikitini wale vijana wote, kila mmoja akifika usiku ameshavaa vizuri na perfume, wakimbilia Makadara, wajua enda kutafuta nini? Na wasichana ni hawa hawa wetu tu, hakuna wasichana kwamba ati ni wasichana wa mama zao ni majini watoka kwenye majabali wakaenda pale, ni hawa hawa wetu tu toka hapa majumbani, na mama yake pengine akampa na fare ya tuktuk, mwanangu basi usichelewe, unaweza kumkadara kule mwenyewe Ramadhani, na atarudi na atamfungulia mlango, ni kutoka hapa, Makadara tunkula ice cream mama, tumfanya hivi, nakuletea na hili dera nakununulia. Asante mwanangu, Mungu akubariki. Amuulize utoka wapi Ramadhani, utoka na nani, kwenda kufanya nini? Ma adi adi. Wengine watasema si watoto wetu. Ni wanani wale watoto? Hawana wenyewe. Hawana wenyewe, wako tu pale wazurura tu. Sio wameomba ruhusa majumbani wengine. Tuseme kuna wengine labda hawasikii. Ewe mama, mfanya jukumu gani wewe? Na ilikuwaje ifike hivyo? Ni jaala. Jaala basi kwa wasichana wote watano, asiwe mmoja. Wote watano jaala pia. Ni kama kazi ya kufanyika.
Yani saraha tuko nyuma. Yani Mwenyezi Mungu atuletea mwezi mtukufu Ramadhan, yani kama tunu hii Mungu atupa sisi tujirekebishe, tubadilike. Lakini subhanallah, yani ndio tumekuwa, yani twazidi, yani hatuna subra hata mwezi mmoja. Siku 30 hizi ambazo ilete mabadiliko kwenye maisha, hatuna subra ya kusubiri siku 30. Huu mwezi siku 30, hapa hapo ndo tunataka kufanya madhambi, tufanye maasi, yani tunataka kugeuza huu mwezi pia sasa uwe ni mwezi wa starehe sasa, si mwezi tena wa ibada. Yani hivyo ndo tumefikia sisi. Ni ususuavu wa nyoyo kiasi gani? Yani kwamba nyoyo zetu sisi zimesusua, yani hakuna tena Mungu wala. Mhadhara wangu mimi umefikia hapo. Sijui kama nimefikia kwenye lengo au sikufikia kwenye lengo. Nimeanza mbali ndio, lakini nina imani mmefaidika, au labda hamkufahamu kitu, sababu maneno kidogo saraha yalikuwa maneno yana uzani fulani kwenye kueleweka kwake, lakini nimetaka tu kuwafahamisha mambo yalivyo. Ni sawa kuja hapa kueleza fadhila za saumu na nini, okay, tuwapo morali kufanya, lakini hatuelezani ule ukweli wa mambo kwa wapi. Ndio maana mimi nataka kueleza ili mfahamu mbona tuko hivi sisi. Kila siku tuelezwa hapa la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Hatui wacha Mungu, wewe ni mushkila. Sasa ndio mimi leo nimekuja kueleza mushkila uko wapi. Mushkila uko kuwa sisi hatujafunga itakiwavyo. Huu ndio ukweli, tukitaka tusitake. Lakini tukifunga itakiwavyo, kama hatuambiani hayo, tutatolea mawaidha kawaida. Mawaidha tutatolewa kila siku, tupeane morali na nini na hamu, tukitoka hapa basi mambo yaishi. Lakini ukweli sisi tuko mbali sana. Na sipendi pia kutumia lugha kuvundana moyo, lakini saa nyingine heri tuambiane. Ni kama vile mgonjwa akaenda hospitali, ukisema utatumia lugha kutaka kumficha, umpe moyo, ndio zidi kummaliza. Mwenzako ushamuona, ushampima, umeona damu yake huyu ana AIDS, mwambie tu. Mwambie. Ile fikra kusema afichwe nini, mimi sikubaliani nao kabisa, totally naipinga. Wallahi alazim. Sasa hii si lazima huo ugonjwa ni ugonjwa viwiliwili. Hata maradhi yetu tulionao ya nyoyo, tuambiane ukweli. Sisi Waislamu leo ni mahasidi, tuambiane tu. Tusipeane nini, tupendane, hatupendani chochote. Tuchukiana, majirani hawapendani, tuambiane ule ukweli, tujirekebishe. Mwambie mtu, shekhe, wewe una maradhi ya ukimwi na sasa hivi itabidi utumie hizi dawa. Hatupendelei, hatufurahii, Mungu atakuondolea, lakini tumia hizi dawa, yale mambo punguza, usifanye, haiwezekani. Muogope Mungu wako, leta istighfar, dawa ni hizi, asubuhi moja, jioni moja, na huo ndio ukweli. Tumeelewana? Ndio hivyo. Lakini tukisema tutaanza kuficha ficha, tutamalizana hivi hivi. So hata sisi maradhi yetu ya umma lazima tuambiane. Tuna maradhi mengi wallahi. Hatuna majukumu kwenye kulea watoto wetu. Huo ni uwazi kabisa, tuambiane kabisa. Na mabuibui yetu, na ninja zetu, na ibada zetu, twaswali, twafunga, lakini tumefeli kwenye masala ya tarbia. Aidha kufeli kwa sababu hatujui kulea. Tumefeli kabisa. Sisemi hakuna, sikizeni vizuri, sisemi hakuna. Wanadhir, kitu nadir hatuwezi kukizungumza. Wako kina mama mashaallah, ni kama vile kusema kina mama wa Bakarani wana moyo katika masala ya darasa, kusema hivi haimaanishi ndo tuzungumze kwamba wanawake wana moyo katika nini. Ni kitu nadir, bahati. Kwa hivyo wako wanawake wazuri, lakini hao hawatajiki kwa sababu ni kidogo sana, ambao pengine na wao pia wanaumia. Lakini sisi tunazungumzia majority, kwamba wengi wetu sisi tumefeli katika masala ya tarbia, ya kulea watoto wetu wa kiume na wa kike, na tumefeli toka kule mwanzo. Mwanzo ni wapi? Mwanzo ni wapi? Wanafunzi wa Sheikh Bahero mashallah, mmewekwa vizuri nyinyi. Mwanzo ni kule kwenye kutafuta mume bora na mke bora. Sisi tuliangaliana, tukatazamana, tukawa kila mmoja atafuta yani mambo mengine. Dini ilikuwa ni mwisho kabisa. Tena mwenyewe akisema dini nitamfundisha mwenyewe bwana dini, sababu yuwapenda maskini haoni dini nitamfundisha mwenyewe, na anajua wazi hana dini, hana chochote hivyo yani. Sasa wewe ulipotafuta baba ambaye hakuwa baba toka mwanzo, na wewe ukatafuta mama ambaye si mama toka mwanzo, mkizaa baba na mama watabadilika, si ni wale wale? Ndio mlifeli toka pale mwanzo. Wewe ulitafuta urefu, mwingine alitafuta handsome boy, mwingine atafuta pesa, mwingine atafuta hivi. Sasa mmezaa watoto, mwatafuta malezi. Sasa malezi hayapatikani kwa pua ndefu wala kwa senti. Tumeelewana? Ndio hivyo sasa. Watoto wamekuwa hivi, hawaelewani nini nini. Na mara nyingi, na hii ni mada nyingine, sijui kama Juma ya Alhamisi jana je nizungumze hii au nisizungumze. Mara nyingi haya malezi chanzo chake, licha kwa mama na baba kwa wao labda hawajui kulea, ama Wao wenyewe kutoelewana, kutoka vizuri, hiyo yenyewe inachangia watoto kusambaratika. Na ndio maisha leo waishi. Mtaniambia anasema urongo? Asilimia kubwa shekhe, nyumba nyingi leo watu waishi, wanawake wengi wakwambia tuishi jaala. Sio vile Mungu anavyosema kwenye Qur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sio hiyo, uishi tu. Wengine kuambia wazi wazi, mimi ndio wapi sasa, nishazaa nao watoto 6 5, tena nikufuata hiyo jaala Mungu tu, nimwachie nani wanangu hivyo yani. So yeye yuishi kwenye adhabu, asubiri tu malakal maut, siku atakuja kumchukua roho yake, afya zikwe basi. Lakini kwamba hati yuishi nyumbani kwake ana raha, yufurahi kama mtu na mume wake, wa enjoy maisha, wale watoto wao vizuri, wako katika, hakuna. Ni kesi tu, balaa tu, vituko tu. Haya yote ni masala yataka watu wazungumzishwe, na haiwezi kutosha kwa muhadhara wa mwezi, wala yataka iwekwe seminars, watu wafahamishwe, watu inshallah kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na shekhe wetu Shekhe Ali Bahero, iwe Bakarani hii holi iwe ni holi ya kufanya semina kama hizo inshallah. Tutashirikiana tufanye semina nyingi tu za kuhusu masaili ya tarbia, masaili ijtimaa, masaili ya ndoa na nini. Ikiwezekana waje wanaume waletwe wanawake pamoja, watu wajadili, watu wazungumze, watu watoe walionayo, wazungumze watu. Unajua saa nyingine wanawake hawazungumzi na wanaume pia wengine hawazungumzi. Wasema twastiriana. Yako mambo ya kustiriwa, lakini kuna mambo mengine nataka mzungumze. Weni almushkila. Saa nyingine waweza kuwaita watu mkakaa hapa na hapa, zungumzeni. Hawa tuyapata sisi, huyu yuko hapa, yuko hapa, huyu mwanamke hawezi, yualia tu, hawezi kusema kitu, na labda hata yuogopa akisema, akifika nyumbani kule atakwenda kumtandika. Wallahi. Na huyu mwanamume atazungumza anavyotaka yeye, na pengine sivyo. Sasa kitu tutafanya, tumwambia wewe mwanamume toka, wewe nenda kaa peke yako, peke yake, haya sema. Wengine husema na wengine pia hawasemi hivyo hivyo. Ya kusema ya mwanamke ni haki yake kusema. Mwanamke ni haki yake kusema kila kitu, aeleze, ndio usionewe, ndio usipigwe, kwa sababu una haki pia. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Mbona mwanamke aonewe mathalan? Na wako wanaume wengine pia maskini wapole, wapata wanawake nao majasiri kweli, ikawa mwanamke naye ndiye anayeonewa, mwanamume yani. Wako pia, msione wanaume wote manake ni wanaume wengine pia maskini wapole sana, shaka kakanyago vibaya sana, haizi pumzi hatoi, asubiri kufa pia yeye. Mwajijua ndio maana mwacheka. Haya, tutakomea hapa inshallah. Kuna mtu ana swali atakuuliza kabla sijauliza maswali yangu? Mimi nilikuwa nataka kuleta zawadi 4, lakini nimekatazwa, nimeambiwa la, upewe 4, tatu kama kawaida. Kwa hiyo nimekuja na zawadi tatu vile vile, swali moja huku, moja hapa, moja huku. Mnakumbuka mada yetu iliyopita ilikuwa ni nini? Ramadhan na Qur'an. Sisi tuanza huku. Nani jasiri atajibu swali? Anyoshe mkono kabla haijauliza swali. Si bure, kuna zawadi. Zawadi zetu nono au sio nono? Ha? Zawadi nzuri au si nzuri? Haya. Watu huku mkiridhika tutakwenda hapa katikati. Maana hii zawadi moja ni ya huku, moja ni hapa katikati, moja ni ya huku. Lakini inaonekana hapa nyote Alhamisi iliyopita hamkuwepo. So kuna mtu alikuwepo? Mmoja alikuwepo. Utajibu wakilisha wenzako upate zawadi? Au niulize kwanza? Kwa vile ni kidogo nyinyi niulize kwanza. Haya. Tulizungumzia mada yetu kuu Ramadhani na Qur'an. Tukazungumza mambo mengi sana. Lakini tulianza na baadhi ya aya ambazo zina mafungamano na Qur'ani na Ramadhani. Sasa swali yetu ya kwanza ni mtu atusomee ile aya yenye mafungamano na Qur'ani na Ramadhani. Ziko aya nyingi, wewe soma aya moja tu ambayo ni maarufu, yakaririwa sana. Tulisoma sisi aya kwenye Qur'ani moja tulitoa katika Suratul Baqara, mbili zote mbili, mwanzo Suratul Baqara na nyingine katikati Suratul Baqara. Na zazungumzia kuhusu Ramadhani na Qur'ani, Ramadhani na uongofu, tukazungumzia, ndio tulianza na hizo aya. Nataka mtu asome hiyo aya apate zawadi yake. Ama ikiwa hapa mtu atajibu, akubali kujibu, lakini zawadi iende huku huku. Mtakubali? Kwa sababu nataka hii zawadi moja. Wewe uko upande huu? Ah, basi wewe kwenye pila utakuta upande huu. Alafu sikizeni, msikubali kwa mimi naona watu wa mbele ndio wabahatika. Na hapo kuna watu wengi. Mimi mwanzo juzi zawadi ilitoka hapa mbele. Mimi safari hii sitaki itoke hapa, iende kule nyuma. Kwa hiyo wewe nitakuruhusu kwa sababu wewe uko huku. Wiki iliyopita ulipata zawadi wewe? Haya, bismillah. Haya, aya gani tulisoma? Umepata. Ningekupunguzia zawadi kwa sababu kuna kitu kuanza nacho na Qur'an haisomwi hivyo. Qur'an nafikiri sema hivyo basi. Sikusikia mimi. Haya, shahru Ramadhana. Shahru Ramadhana alladhi, jazakallah khair. Haya, hii njoo chukue zawadi yako. Njoo mtoto wangu mdogo mchukulie. Asalamu alaykum. Haya, pelekee. Haya, swali ya pili hapa katikati. Katika mazungumzo yetu tulizungumzia maadui wa mwanzo, njama walizozitumia ili watu wasiisikilize hii Qur'an. Tukataja aya kwenye Qur'an. Nataka mtu anisomee hiyo aya. Sasa sijui kama nimeandika maswali magumu, lakini niliwaambia siku zile, sikizeni vizuri. Kwa wale ambao hawapo taban, kwa wale ambao walikuwepo na sisi. Tulisema hii Qur'ani maadui zetu walianza njama zamani ili watu wasisikilize, wakiwaepusha watu na mtume, msisikilize, msisikilize, mpaka Mwenyezi Mungu akatueleza kwenye Qur'an. Na hiyo aya ipo ndani ya Qur'an na nilisoma hiyo aya. Sasa kazi kwenu, kama hakuna tutakwenda huko. Zawadi itaruka hapa. Hakuna sura gani? Naam. Hukuwepo lakini wajaribu. Kwa sababu umeelewa hivi nilivyozungumza, sio kwamba. Naam, bismillah. Ya Allah, jazakallah khair. Njoo mchukulie zawadi. Waqala alladhina kafaru, nilisema hii aya. Makafiri walisema kuwaambia wale Warabu na Makureshi, la tasma'u li hadha alquran, musisikilize hii Qur'ani, walghaw fihi la'allakum taghlibun, ipuzeni ndio mtashinda, lakini mkimsikiliza huyu Muhammad na Qur'ani yake atawachota huyu, atawachukua nyote. Hiyo ndio njama iliyotumika. Tumeelewana? Swali ya safari hii ya mwisho itakuwa ni watu huku hapa, watu huku. Kuanzia hapa, sio wewe mwenye miwani, eh? Kuanzia hapa alafu kwenda huku mwisho. Swali hii ni rahisi, si aya, ni maelezo, ni maneno tu, lakini kidogo ni marefu. Tulisema na maadui wa ulimwengu wetu wa leo na wao walitumia mbinu kutuepusha sisi na Qur'ani. Ni mbinu gani? Taja mbili peke yake. Kwanza ilikuwa ni hii, ya pili ilikuwa ni hii. Haya, ruksa upande huu sasa. Hata sina haja kusema mwanzo nani atajibu kwa sababu naogopea mikono mengi. Sasa siogopi tena, nauliza tu kwa sababu najua ni changamoto kali. Naam. Tulisema maadui wa ulimwengu wetu wa leo na wao wana njama zao nyingi ambazo wamezitumia ili sisi Waislamu tusisome, yani watuepushe na hii Qur'an. Ni njama gani ambazo maadui wamezitumia? Au labda nyinyi hamkuwepo iliyopita. Mlikuwepo? Haya. Inahitajika tu kufikiriwa. Mimi nitampa mtu hataki sema jambo moja peke yake, hata moja ukitaja nitatoa zawadi. Naam. Naam. Social media? Sijasikia.
Mitandao. Social media. Ukijibu hivyo social media naona uzito kutoa zawadi yangu. Naona yani hujasema kitu social, okay, social media kivipi yani? Social media. Kuna kitu nyeti kabisa, nguzo kabisa nilihitaji, ambayo hiyo ilikuwa ndio yani kama dharba walitupiga nayo hawa watu. Dharba mpaka ikawa sasa Qur'ani tena haina ihtimamu, hatuielewi maana yake na nini. Nilitaja tena, nilikariri sio mara ngapi subhanallah kwenye darasa yangu. Sana nilizungumza. Swali ni hivi, kama nilivyoeleza kuwa hichi kitabu chetu Qur'an, hapo mwanzo maadui walitumia mbinu gani? Tukasema walitumia mbinu ya kuwakataza watu wasisikilize Qur'ani. Tumetoa aya, waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alquran, musisikilize Qur'an. Hii ndio njia walioitumia. Na dunia ya leo nao wana njia sio moja, nyingi tu wamezitumia katika kufanya Waislamu wawe mbali na kitabu chao Qur'an. Kando kando, angalia, kando kukichoma, kejeli, kando kuongeza ongeza vitu, kuchapisha urongo, kando hiyo iko kitu moja hiyo, naam, nini? Kuipoteza lugha ya Kiarabu. Hiyo ilikuwa ndio, na ndio asasi, kwa sababu Qur'ani ni lugha ya Kiarabu. Wewe hujui Kiarabu huwezi kufahamu Qur'ani. Sasa hiyo walitupotezea mpaka maandishi ya Kiswahili pia ilikuwa ikiandikwa kwa Kiarabu, wakaondosha wakaleta maandishi ya Kilatini, ikawa IRE pia lugha ya Kiarabu hakuna. Shika shika. Hakuna lugha ya Kiarabu. Ikaathiri mpaka Waarabu wanaoishi maeneo haya pia hawazungumzi lugha yao ya Kiarabu kwa sababu ya hizo njama. Maanake kama wakiua lugha ya Kiarabu katika mujtama ndio wameshamaliza Qur'an. Ndio maana ikawa leo Qur'ani haikupewa umuhimu. Lakini leo msimamishe mtoto yote, mwambie azungumze Kizungu. Watu wote hapa sote tunajua Kizungu, sawa? Sote tunajua Kizungu hapa, si ndio? Haya, wanaojua Kizungu tunyosheni mkono sote. Wanaojua Kizungu. Mbona mnyoshi? Mimi najua nyote mwajua. Si mmesoma mashule bwana? Haya, anayezungumza Kiingereza nyoshe mkono, anayefahamu Kizungu, English. Msiniambie wanafunzi wa Sheikh Behero hawajui Kizungu. Haya, wanaojua Kiarabu nyoshe mkono. Mimi najua sitopata watu wengi hapa, lakini nilijua ile Kizungu niliona kama mikono yote itakuwa juu hapa, maana watu wote wajua Kizungu. Haya, almuhimu Mungu atujalie kila la khairi. Kuna mtu ana swali? Alhamdulillah rabbi. Naam. Huyu mtoto ha? Sasa hapa tuna zawadi. Zawadi yake atupe namba ya mama yake tumtumie shilingi 500. Haya. Haya, andikieni namba alete. Hiyo tena zawadi yake, ikiwezekana kile atakachonunuliwa ipigwe picha Juma Alhamisi ijayo tuone. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim ya Hayy ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al husna wa nas'aluka bi sifatika al ula wa nas'aluka bismika al a'zam alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi a'tayt, an la tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la asiran illa yassarta wa la maridan illa shafayta wa la maridan illa shafayta ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلى إلا عافيته ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة المهتدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، تقبل منا صلاتنا وصيامنا أعمالنا ولا تردنا خائبين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.